Kipindi cha uchumba wengi wanapitia wakati mgumu. Kipindi cha uchumba baadhi yao huwa wanakutana na changamoto nyingi sana. Kipindi cha uchumba ndicho kipindi ambacho watu wanatakiwa kuwa wastahimilivu sana, kwa sababu viko vikwazo vingi sana. Kuna wakati mwingine unaweza ukakutana na kikwazo cha kiuchumi, lakini kuna wakati mwingine unaweza kukutana na kikwazo cha mazoea, lakini kuna wakati mwingine unaweza kukutana na kikwazo cha imani, lakini kuna vikwazo ambavyo vinaweza vikajitokeza vingi sana. Lakini mnapokuwa na utulivu mkubwa, ni sawa na meli ambayo inatamani kufika salama kwenye safari. Lakini umakini wa meli hiyo kufika salama katika safari kwenye bahari iliyochafuka, iliyojaa mawimbi na kila aina ya dhoruba, ni utulivu wa dereva. Sasa nani dereva wa mahusiano yako? Ni ninyi nyote, mume na mke mtarajiwa. Mnavyokuwa watulivu na wavumilivu katika kipindi cha uchumba, mtafanya muweze kuwa washindi. Lakini katika kipindi hichi mnatakiwa kumshirikisha Mungu sana, kwa sababu kuna wakati mwingine shetani ana uwezo wa kuleta vipingamizi vingi zaidi vya matamanio, vishawishi na mambo ya kila namna. Usikate tamaa unapopitia vipingamizi kama hivyo. Simama imara, utafika hakika. MC Kakatiba Official, The God Voice.